Pamoja na sisi hapa kwenye EATV saa 1, lakini pia kutoka Kahe Rombo wanatuarifu kwamba wako pamoja na sisi kufuatilia EATV saa 1. Kwa sasa tuendelee na taarifa hii ambapo zaidi ya nyumba 9 zilizopo katika mtaa wa barabara ya Mwinyi, kata ya Kiburugwa, jimbo la Mbagala, jijini Dar es Salaam zimesombwa na yanayodaiwa kuwa ni maporomoko ya udongo ambayo yamesababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha, ambapo mpaka sasa wananchi hao hawana makazi ya kuishi wao pamoja na familia zao. Mwenzangu Onesmo Milanzi amewatembelea na kukutana na kaya hizo na hii ni ripoti yake.
Mtazamaji, ni hali isiyofahamika na ambayo imezua taharuki hapa katika mtaa wa barabara ya Mwinyi iliyopo jimbo la Mbagala jijini Dar es Salaam. Zaidi ya nyumba 9 kufikia 10 zimezama katika eneo hili. Sababu na chanzo wananchi na wakazi wa eneo hili bado hawafahamu mpaka sasa. Lakini changamoto ambayo wamekumbana nayo wao wenyewe wanakwenda kutueleza athari walizozipata. Wapo baadhi ambao wamepoteza nyumba, wamepoteza makazi, lakini wengine hawana pa kukaa mpaka hivi sasa ambavyo tunazungumza mimi na wewe hapa mtazamaji. Kwa sasa tukawasikilize kwanza wao wenyewe waeleze hali ilivyo na msaada gani hasa ambao wanauomba kutoka kwa serikali na mamlaka zake ili waweze kuondokana na adha hii wanayoipata kutokea hapa katika mtaa huu wa barabara ya Mwinyi.
Kamwambia mbona huku kwetu hamna kitu? Ya, tumezunguka kule kwake tukaona nyumba yake imeshuka imeachana kati ya linta na tofali. Mara kidogo tu tukasikia tena pa, kuangalia choo cha jirani yangu hapa kimekatika. Baada ya hapo ikawa hatukulala tena, kuamshana, kila mmoja anamwamsha mwenzake, tukiangalia maji ni mengi.
Kwa mwaka huu kweli mvua imepitiliza na mazingira hapa hakuwa na dalili yote ya kuonesha chembechembe ya kitu chochote, isipokuwa mvua ndio iliyosababisha kutokana na majumba kuporomoka. Hakusukumwa na mtu, hakutokea tatizo lolote la ugomvi wala aina yoyote. Hii ni mvua, kilio chetu kikubwa ni mvua.
Kuwasaidia hawa wenzetu na sisi juu kwa tujui itakuwaje, kwa sababu mambo bado yanaendelea. Maafa mengine yanatokea usiku, mengine kama saa hizi, wengine hawana sehemu pa kulala, sehemu pa kuishi. Unajua sasa hivi ukimfuata familia eti ujiongeze na wewe unakuwa ni vigumu. Kwa kikubwa tulikuwa tunaomba msaada. Wasaidiwe, tusaidiwe, tujue tunafanya nini, kwa sababu sasa hivi ni nyumba karibu ni sijui niseme 20 hapa hazipo.
Na hapa wananchi hawa akiwemo mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wanapaza sauti zao kuiomba serikali kuwasaidia wataalamu kuja kuchunguza kujua nini hasa chanzo cha haya yaliyotokea, lakini pia kuzishika mkono familia ambazo zimepata athari kufuatia madhira haya yaliyotokea.
Sasa hivi dongo linapoelekea, dongo linatembea linaelekea kwenye nyumba yangu, yaani nyumba yangu ndo inakaribia kuvunjika kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo tunahitaji msaada kutoka serikalini, tunahitaji msaada kwa mama, tunahitaji msaada kwa watu mbalimbali ambao wanaweza kutusaidia. Tunaishi mazingira magumu, watu wanalala nje, wanateseka, wanahitaji msaada wenu jamani wa Tanzania.
Kwa sababu hapa zilikuwa zinaishi kaya ambazo zinajitegemea, lakini leo hii wao wamekwenda kuwa tegemezi. Kwa hiyo wito wangu kwa taasisi zinazohusika hususan serikali waweze kufika eneo hili waje kujionea, kwa sababu hapa pana shida kubwa. Hapa kila kukicha panaendelea kudidimia. Kwa hiyo wananchi hawa wanaitaka huruma ya serikali.
Onesmo Milanzi, EATV, Dar es Salaam.
Naam, asante sana mwenzangu Onesmo Milanzi kwa ripoti hiyo kutoka hapa jijini Dar es Salaam ambayo inatamatisha habari za kitaifa. Tutakaporejea bado tuna utajiri wa habari na tutakuwa wasaa mzuri kuelekea kutazama habari kutoka mataifa mbalimbali. Mimi ni Kisa Daniel Gotalile. Instagram ni kisa_Daniel.